Habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa visomo vyetu vya Kiingereza. Kwa siku ya leo tutaweza kufuatilia vitu ambavyo tunataka tusome lugha ya Kiingereza lakini kupitia kwenye maisha ya kawaida kila siku. Na nafasi ya kwanza ambapo mtu yoyote ambaye atakuwa labda anasoma Kiingereza anataka kutumika au anajifunza Kiingereza, nafasi ya kwanza ya muhimu kuweza kujua ni jikoni. Kwa hiyo leo tutaweza kusoma mambo mbalimbali ambayo yanahusikana na jikoni. Ukiwa jikoni, vitu ambavyo viko jikoni utaviitaje na utawezaje kuweza kuviita au kitumwa kuelewa ya kuwa nimetumwa hiki au nahitajika kufanya hiki ambacho kinahusikana na jikoni. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tutaweza kifanya kwa siku ya leo ni kukuelekezeni mambo tofauti ambayo labda mnaweza mkakuwa mnayajua katika lugha yenu ya Kiswahili, lakini pia mkakuwa mnahitaji kuyajua kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo fuatilia video hii hadi mwisho ili uweze kufaidika. Ni dakika ndogo ambazo ni kutizama tu video, lakini utafaidika kujua mambo mengi ambayo ulikuwa labda hujui. Kwa hiyo tunaanza, acha tuanze na swala lizima la okay, tunaingia jikoni na kitu cha kwanza ambacho tutaweza kukifuatilia ni hiki hapa. Nakiona mwenyewe kwa Kifaransa wanaita rap. Hapa ni katika nchi zetu sisi za Burundi, Rwanda na nchi za Kongo ambazo wanasema Kifaransa pia, lakini kwa Kiingereza inaitwa grater. Grater. Hebu tusikie jinsi inavyosemekana kidogo.
Grater, grater.
Grater, grater. Hii nayo ni toaster. Kile cha kwanza ni cha kuweza kukatakata kama karoti vile, wala kama vitu unaweza kukatakata tu vitu tudogo tudogo, ambacho karoti unaweza kukatakata kwenye vipande vidogo vidogo, ile ya kwanza. Na hii inaitwa toaster. Kazi yake ni kuweza kutia mkate ambao ni ule mkate kawaida. Toast ni ule mkate ambao unakuwa umekatwa kidogo kidogo, vipande vidogo vidogo. Wa Wafaransa tunaita pain coupe, ambao inakuwa ni mkate ambao umekatwa. Alafu toaster inakuwa unachukua ka kipande kamoja unakadumbukiza kila fasi moja mwa hizo, alafu inaukausha mkate, alafu unaweza kutumia hayo. Tusikie basi jinsi inavyoitwa kwa Kiingereza.
Toaster,
Toaster, toaster. Haya, tunaendelea.
toaster.
Hii ni inaitwa toaster.
Kettle,
Kettle, kettle, kettle. Kettle ni kakitu ambacho unakitumia jikoni, kinatumiwagwa katika kuchemsha maji. Kwa hiyo labda ukikuwa uko katika hizo nchi zilizoendelea au hata nchi za nyumbani, unaweza ukakutana pako kakitu kama kajagi kadogo, lakini kazi yake wanachomeka kwenye umeme kisha wanachemsha maji. Hiyo inaitwa kettle, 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 kettle. Lakini wewe jinsi unavyoiona hivi imeandika kettle, lakini imeandika kettle, lakini wewe unasoma kettle, maana unafanya kettle, tall, all, kettle. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo inaitwa kettle.
kettle.
Alafu hii inaitwa whisk.
Whisk,
Hii inaitwa whisk. Whisk kazi yake ni kuvuruga. Kuvuruga kwa mfano maziwa nini, labda ushawahi kuitumia nyumbani au kuiona sokoni au popote pale, lakini kwa Kiingereza inaitwa whisk, whisk, whisk. Kwa hiyo tunaendelea, inaitwa whisk. Hebu tumsikilize mzungu anavyoiita yeye.
whisk.
Whisk.
Rolling pin,
Rolling pin, rolling pin. Ukisikia vizuri kwa Kiingereza wakati wanaongea hii tunasema pameandikwa rolling, lakini Mngereza hakutajii hii g ya mwisho, hahitaji, anaishia kwenye n, Hapa anaishia kwenye N, lakini E J, E G ya mwisho anaifanya kama vile kusema kama ng'ombe, yani kama vile unataka kusema kwanza ng'ombe, kusema ng'ombe. Ni rolling pin, rolling pin. Kwa hiyo inakuwa ni kisukumio, kisukumio unaweza kinatumika katika kukanda chapati na mambo mengine. Kwa hiyo tumsikie mzungu jinsi anavyokiita.
Rolling pin. Blender.
Blender, blender, blender. Hii inatumia katika kusaga, labda ushawahi kuitumia, ushawahi kuiona, ushawahi kuisikia. Kwa hiyo hivyo hivyo jinsi unavyokuwa unaisema kwa Kiswahili blender, kwa Kiingereza ni hivyo blender. Sema unatia manjonjo kidogo kwenye Kiingereza chako, unasema blender. Ndio tunaendelea.
Blender. Chopping board.
Chopping board, chopping board. Chopping board ni kambaho kadogo ambako kanakuwa kanatumiwa jikoni kwa kukata vitu. Unakata vitu, unakatia kwa vitu, yani unaweka kwa mfano tomate, unakata kitu chochote kile unakata, ndio chopping board. Okay, tunaendelea, tumsikie mzungu jinsi anavyokaita.
Chopping board. Wooden spoon.
Wooden spoon, wooden, wooden, wooden spoon. Okay, tunaenda tena wooden spoon. Spoon maanake kawaida ni kijiko. Wooden ni kitu ambacho kimetengenezwa katika mbao. Kwa hiyo hichi ni kijiko ambacho kimetengenezwa katika aina ya mbao, lakini mara nyingi sana hutumiwa kama kimamio. Tunaweza tukakiita kimamio kikiwa ni kikubwa, mara nyingi inakuwa ni kikubwa, kwa hiyo kinatumika kama kimamio, wooden spoon.
Wooden spoon. Apron.
Apron, apron, apron ni ile nguo ambayo mara nyingi sana utakutana watu ambao wanatumika kwenye ma restaurant makubwa makubwa au machifu, unakutana amevaa nguo yake nzuri, lakini akitaka kupika anavaa hiyo juu ili asiwezi kujichafua. Kwa hiyo inaitwa apron. Apron ni kanguo kadogo ambako unakatia juu ya nguo ambazo umevaa, kisha unaweza ukawa unapika. Ukimaliza kupika unavua, unabandika, unakaweka pembeni, kitu kama hicho. Kwa hiyo tumsikie mzungu jinsi anavyokaita.
Apron. Bowl.
Bowl, bowl ni kabakuli. Yeah, bowl ni kabakuli. Kwa hiyo tumsikie mzungu.
Bowl. Teapot.
Teapot. Teapot ni kabirika ambako kazi yake inakuwa ni kuchemshia chai au kuchemshia maji ya chai. Kwa hiyo tumsikie mzungu jinsi anavyokaita.
Teapot. Spatula.
Spatula, spatula. Pameandikiwa spatula lakini unasoma spatula. Kwa hiyo ni aina ya inaweza kutumika kama kimamio, lakini mara nyingi sana unakutana imetengenezwa kwa plastiki, alafu inatumiwa kwa kugeuza vitu. Kuna aina zingine za spatula ambazo wanatumia wakati wakuwa wanavuruga kwa mfano unga au wakuwa wanavuruga uji, unakutana imetengenezwa hivyo hivyo kwa plastiki. Haya, tuweze kuendelea tukasikia gisi akawa nakaita
Spatula.
spatula.
Strainer.
Strainer. Strainer ni kajungio kadogo ambako kanatumia labda umemimina chai, unamimina kitu chochote kile kadogo, lakini unakuwa unaweza ukasaga, unaweza ukajikuta uko unachuja. Samahani, kumradhi, ni kuchuja sio kusaga.
Unachuja na ni chujio kwa kifupi. Kwa kifupi, acha tumsikie mzungu jinsi anavyo kaita.
Strainer. Ladle.
Ladle. Ladle hii inatumika sana kwa nyumbani kama watu wanapika uji vile, unazolesha au mchuzi, unazolesha mchuzi, inaitwa ladle. Ladle.
Ladle. Cleaver.
Cleaver. Cleaver ni aina ya kisu lakini kama kile cha Kichina inakutana ni kikubwa. Kazi yake unakutana ni yani kama vile kisu vile gisi kinavyotumia.
Cleaver.
Cleaver.
Oven glove.
Oven ni furu ambayo inatumika katika kuchemsha mambo. Alafu glove ni kwa Kifaransa tunaita gant, ambayo inavaliwa wakati mtu uko una ambapo mtu ukikuwa unapika umeweka kitu kwenye fur una kwa mfano mkate vile umechemsha mkate au uko unatengeneza mkate, kwa sababu ya moto mwingi ambao unakuwa kwenye upande wa furu, unaweza unavaa hiyo alafu unatoa. Inaitwa oven glove, oven glove.
Oven glove. Corkscrew.
Corkscrew, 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 cork screw. Nimegawika ni maneno mawili, corkscrew. Unaona hii inatumika sana katika kufungua vitu. Kwa mfano unakutana tomati, sauce tomati au kale ka kitu, au kwa watu ambao wanatumia watu ambao kuna baadhi ya mafuta ambayo unakutana yako na mfuniko wa mbao kwa juu, kwa hiyo unaingiza vile alafu unatoa. Kuna mafuta, kuna vitu vingi ambavyo unakutanaga kuna mfuniko wa mbao, alafu unatia hako, unazungurusha unazungurusha, kanafungua. Na kuna baadhi ya bia ambazo unakutana ziko na mfuniko wa mbao, kwa hiyo inafungua hiyo.
Corkscrew. Plate.
Plate, sisi sote tunajua plate ni nini, ni sahani.
Plate. Knife.
Knife, knife ni kisu. Knife na inaandikwa knife lakini inasomewa knife.
Knife. Fork.
Fork, fork au fork. Itatokana na vile gisi takisema, lakini inakuwa ni umeiona, unaiona pekee.
Fork. Spoon.
Spoon, spoon ni kijiko.
Spoon. Frying pan.
Frying pan ni kikaango.
Frying pan. Saucepan.
Saucepan ni iko kama kikaango, kwa Waingereza yote wanaita pan pan pan, maana yake kuonyesha kikaango. Saucepan ni inakuwa ni ambayo iko na form au inataka kufanana na kikaango, lakini iko na muundo wa safuria ambayo yenyewe inapikiwaga tu michuzi.
Saucepan. Cake slicer.
Cake slicer. Kama ulishawahi kuenda kwenye sherehe wala nafasi ambapo unaona kuna keki wanagawa, wanakataga alafu wananyanyua vile kama mtu mwenyewe vile kichwa ananyanyuaga keki ka kipande kadogo, basi haka ndo wanakatumia, kanaitwa cake slicer.
Cake slicer.
Colander.
Colander, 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 colander. Inatumiwa hii wakati unapika kwa mfano spaghetti au unapika mchele, nakusudia unapika wali. Unaweza ukatia spaghetti kwa juu alafu yale maji yote yanamwagika, au unatia mchele hapo juu. Tunaitumia sana nyumbani kwa mchele, labda tulikuwa tunapika wali, unatia mchele hapo alafu kwa chini maji yote yanamwagika. Ndio hivyo, ndio kazi yake.
Colander. Baking tray.
أربع حاجات ابن خالتك بيعملهم.
Kwa siku ya leo tuweze kuishia hapa na tungojee sehemu ya pili ili tuweze kufaidika zaidi na zaidi. Asante sana, usikose kufuatilia video ambayo inafuata, na kama hujasubscribe kwenye channel hii ili uweze kuendelea kujipatia visomo vya Kiingereza, subscribe ili uweze kujiunga na sisi. Asante sana na nakutakia mchana mwema.